Na Adamu na Hawa, ama namna gani ndugu yangu?
Ni kweli.
Kuna mwanadamu alitoka nje ya hawa wawili.
Sana.
Asante sana. Kuna swali ya kuuliza Waislamu. Mimi ni mwanafunzi tu. Ni mwanafunzi tu. Walimu wamesimama hapa, wako wengi, na hata sio moja wala wawili, wako wengi. Una swali ya kuuliza Waislamu?
Sina swali ya kuuliza Waislamu.
Una swali ya kuuliza Waislamu? Barikiwe sana. Ndugu yangu, si unampenda Mungu na unampenda Bwana Yesu?
Tena.
Hata mimi nampenda Mungu na nampenda Bwana Yesu kwa sababu ni mtume wa Mungu. Sawa ndugu yangu, Yesu ni nani kwako?
Ndio. Yesu ni mkombozi wangu.
Yesu ni mkombozi wako. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Sawa ndugu yangu, Yesu ni mkombozi wako na ametuambia tufate mafundisho yake, ama namna gani?
Yes. Yes. Sana tuombea tufuate mafundisho yake.
Unafuata mafundisho ya Bwana Yesu?
Tunafuata mafundisho ya Bwana Yesu.
Unafuata kweli?
Tunafuata.
Unaenda kanisani na mimi naenda msikitini.
Naenda kanisani. Yes.
Sawa ndugu yangu, kwani Bwana Yesu alikuwa miaka 37 hapa duniani, mimi naye hatukuweko, ama namna gani?
Yeah. Hatuko wako.
Lakini Yesu alikuwa miaka 33 hapa duniani. Sawa ndugu yangu, alikuwa anaenda kanisa gani?
Ndio.
Mimi yangu ni msikiti, na wewe unaniambia yako ni kanisa, na hujaniambia hata jina lake.
Yesu hakuwa anaenda kanisa yoyote.
Hakuwa anaenda kanisa yoyote.
Yeah.
Asante sana.
Alikuwa.
Kati ya mimi na wewe na Biblia, so tunatumia Biblia, hata hatugusi Qur'ani.
Yeah.
Sawa ndugu yangu, wewe si unatumia Biblia kanisani, kanisa yako ni gani?
Yeah. Kanisa yangu inaitwa Mukorogonye SDA. Mukorogonye SDA.
SDA, SDA Church.
Yeah. Yeah.
Asante sana. Kati ya mimi na wewe na Biblia, nani msema kweli?
Ni Biblia.
Biblia msema kweli, sawa? Haya, mpe mic ile. 4:44 Luka. Kitabu cha Luka, Agano Jipya.
Swali moja kabla utoke.
Utauliza huyu sasa.
Naam, shukrani. Shukrani mwalimu wangu Ali, mafundisho yako mazuri. Habari yako kakangu?
Sawa.
Mimi naitwa Hassan kariuki. Na wewe baba?
Nami naitwa Daniel.
Nani ni nani?
Daniel Omwenga.
Tuko na majina mbili mbili. Hiyo ingine na hiyo ingine. Haya. Nafikiri hapo umetosheka hiyo swali.
Hapo niko sawa.
Uko sawa eh? Sawa. Sasa ingine ya pili unaye? Haya, uliza.
Muislamu
Naam.
na Mkristo yuenda kanisani.
Naam.
Sasa kuna vile nataka kujua kwenda msikitini unaabudu Mungu na mwenye anaenda kanisani anaabudu Mungu, lakini nataka tusome katika hizi amri
Nne, sheria ya nne. Katika Ten Commandments soma nne.
Haya.
Kutoka 21.
21. Oh, Kutoka.
21.
Alafu 4.
Soma nne.
20.
Amri ya nne.
Amri ya 4. 24. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Haya, mpa mic.
Usivisujudie wala kuvitumikia.
Ni hiyo ama?
sio
Ulikuwa unataka gani? 28.
the 41.
Akumbuke, anataka sabato.
Ah, okay, sawa.
Anataka sabato.
Haya, musomee hiyo.
Si unamuelewa tu.
28 ni 28. Kutoka.
28. Sabato. Asante sana. Hai. Ikumbuke siku ya sabato uitakase.
Ehe. Ndiyo.
Imeisha.
Sasa swali langu ni tunafaa kufuata maneno yetu ama ni maneno ya Biblia?
Ndiyo. Tunafaa kufuata maneno ya ile imeandikwa.
Msikiti ni sapati ama ni dini ya hapo? Kuna vile nataka unielezee nijue.
Unataka kujua nini hasa?
Remember the Sabbath day and keep it holy. So msikiti tunaweza ita
Unataka kujua siku ya Sabato ni siku gani? Wacha utajenga swali. Waislamu wanaendaga Ijumaa.
Waislamu
Sikiliza, ngoja kidogo, wacha nikuwekee sawa.
sasa.
Wacha nikuwekee sawa kwa sababu naona hujajua vile utaijenga swali lako. Waislamu wanaenda kuabudu Ijumaa. Yaani sikukuu, yaani si hata wanaabudu kila siku, lakini Ijumaa tunasemaga ndio siku kubwa ya kukutana watu wote, yaani wapitishane maneno, wajue vile mambo inaendelea namna hiyo.
Na kuna wengine wanaenda Jumapili. Katika hao watatu nataka kujua nini? Ni siku gani iko sawa?
Nataka kujua Sabato ni siku gani?
Sabato ni siku gani? Sabato. Ama sivyo? Hebu mpatie huyu msabato. Habari yako kwa ndugu yangu.
Salamu.
Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Isaac.
Isaac.
Yeah.
Asante sana Isaac. Wewe ni msabato. Na wewe unataka sabato, si ndio?
Yeah.
Sabato, hebu mueleze huyu jamaa ni siku gani?
Siku ya saba.
Siku ya saba. Hiyo siku ya saba inaitwaje?
Yeah.
Hiyo siku ya saba.
Hiyo inaitwa siku ya Sabato.
Saba ni siku gani hasa? Unajua siku zina majina. Kuna Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Ni siku gani? Ndio nataka kujua. Na wewe ni msabato, mueleze.
Hiyo inakuwa siku ya Jumamosi.
Siku ya Jumamosi. Ehe, imeandikwa kwa Biblia.
Yeah.
Imeandikwa Sabato ni Jumamosi kwa Biblia.
Ah.
Eh?
Itaandikwa Biblia, lakini inakuwa siku ya hiyo ndio siku ya saba.
Sasa utamwambiaje ni siku ya saba na haijaandikwa kwa Biblia? Nauliza hivi, utamwambiaje mtu ni siku ya saba, ni Saturday ni siku ya saba na kwa Biblia ushahidi hakuna? Sitakuwa unampoteza.
Ukiona sasa, unaona wakati Mungu alikuwa anaumba dunia, si aliumba akifika siku ya sita. Siku ya sita. Hiyo siku ya sita, siku ya saba akapumzika.
Akapo Mungu akapumzika.
Akapumzika sasa kwa hiyo kazi alikuwa anafanya.
Yaani Mungu akapumzika. Sasa Mungu akipumzika na pepo ndiyo hii na moto ndiyo hii, watu wote wataingia peponi kwa sababu amepumzika hiyo siku. Atachoma nani?
Hapana, ile siku alikuwa anaumba dunia.
Kwa hivyo hujui Sabato ni siku gani?
Hapo sasa sijajua sana.
Hujajua?
Mimi najua ni siku ya nini ya saba.
Oh, unajua Kiswahili?
Eh?
Unajua Kiswahili?
Najua mzuri.
Hapa Kenya tunatumia lugha gani? Lugha mbili, Kizungu na Kiswahili, sawa? Ukisema Jumamosi, mosi ni ngapi? Mosi ni ngapi?
Mosi ni moja.
Eh? Mosi ni ngapi Kiswahili?
Eh? Ni moja.
Moja. Jumapili,
Hiyo ni mbili.
Jumatatu, Jumanne,
Tatu. Tano.
nne,
Nne.
Jumatano.
Hapana, hapa sasa unanipeleka mbali.
Sasa nakumbeka bwana, hizi tunahesabu.
Sasa siku ya tunaanza
Kwani wewe ulitoa
tunaanza kuhesabu siku ya kwanza nini? Weekend inaanza nani? Weekend inaanza na siku gani? Tunaanza Jumatatu.
wapi? Ulitoa hiyo wapi?
Eh?
Ulitoa wapi?
Tunajua sasa
Ulijua wapi?
najua Saturday hiyo ni weekend, yani ni Saturday, ni Sunday, hiyo ni
Kwanza wewe ni msabato.
yeah,
Sabato ni siku, dini yako ni gani?
ni Sabato.
Sabato.
Yeah.
Sabato ni siku ama ni dini?
Ni siku, ni dini ya kupumzika
Mpatie huyo. 28 kutoka.
20 20.
28 kutoka.
Mambo ni ya kutoka hapa, sio kuingia.
Narudi kwako nani nitakuja nitakuelezea. Ngoja kwanza. Kwa sababu msabato nimempatia msabato akueleze siku na ameshindwa. 8 kutoka.
28. Ikumbuke, ikumbuke, ikumbuke siku
Ya.
ya Sabato.
Mpatie microphone.
Anayo
Huyu msabato. Msabato huyu kwanza huyu nimalizane na huyu msabato. Kwa sababu ameshindwa kueleza siku ya Sabato. Ikumbuka siku ya nini?
ya Sabato.
Kumbe Sabato ni nini?
Ni siku.
Sio nini?
Nikumbuke siku ya Sabato ni siku.
Kumbe Sabato ni nini? Sio nini?
Sasa hapo unanishangaa.
Kumbe wewe huna dini mpaka leo. Sababu kumbe dini yako ni siku. Na dini haiwezi kuwa siku. Wacha nimalizane na huyu. Nakuja kwako baba. Nakuja kwako, wacha nimalizane na huyu. Wewe mrudishie huyu. Siku ya Sabato ilikuwa imepewa siku wana wa Israeli. Wana wa Israeli ndio walikuwa wamepewa siku ya Sabato. Na Korani inasemaje kuhusu siku ya Sabato? Korani 7:160 na ngapi? Na tatu, ama sivyo? 64 hapo.
Qur'ani 7
7. Hakuna kitabu kingine kinataja siku ya Sabato na kusema ni siku gani isipokuwa ni kitabu cha Waislamu Korani.
Inasema Biblia inasema Sabato ni siku ngapi?
160 ngapi?
165, 64.
64.
Eh.
Inaye Baba, na wakumbushe wakati baadhi ya watu katika wao waliposema kuwaonya waliovunja heshima ya Jumamosi.
Aha. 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 Heshima ya Jumamosi. Korani peke yake ndio imetaja siku ya Jumamosi. Si siku ya Jumamosi. Kaa chini, kaa chini.
Kaa huko.
Kaa hapo. Wewe kaa hapo, tulia tu pole pole, tutakuja kwako. Sio na wasiwasi. Na usiwe na haraka. Tulia tu. Na maliza.
Siku ya Jumamosi kwa kuvua na hali ya kuwa wamekatazwa waliposema pana faida gani kuwaonya.
Aha. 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 Mhm. Mpe microphone. Hata usiende mbali. Kwa hivyo Korani ndio inasema siku ya Sabato ni siku gani?
Jumamosi.
Huyu ni Msabato. Nimemwambia tolee kwa Biblia, Sabato ni Jumamosi. Ametoa?
Atatoa.
Hana habari. Sawa? Sasa Sabato, Mungu aliondoa Sabato. Mungu siku ya Sabato aliibadilisha Mungu. Aliibadilisha vipi? 31 31 cha kitabu cha Yeremia.
31 31 31 mambo ya Yeremia.
31 Yeremia. Sikiza vile Sabato Mungu, sikiza vile Mwenyezi Mungu alibadilisha Sabato.
Inasema mambo ni ya Yeremia 31 31.
Inasemaje?
Angalia siku zinakuja,
Mungu anasema angalia siku zinakuja.
asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli
Asema Bwana Mungu. Mungu anafanya agano jipya.
na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri.
Ndiyo. Ndiyo. Wakati Unasikia? Mungu anasema atakafanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Sio kama ile agano alipokuwa anawatoa kule Misri. Ana change kila kitu. Alichange namna gani? 20:20 Ezekiel.
Mambo ni ya Ezekieli 20.
Sikia vile inabadilishwa Sabato. Aha.
Ezekieli 20:20.
Aha.
Naye baba hajawahi ona hii andiko, anashangaa sana na hii Biblia.
Naam. Naam.
Hii tulikuta tu hivi hivi. Sio yetu, ni yenu. Ezekieli 20:20 inasema, angalia vizuri
Ezekiel inasemaje? Aha.
Ndio nafungua baba 20:20 Ezekieli. Ndio hii. 20 ndio hii, ndio natafuta 20 nyingine. Ndio hii. Zitakaseni sabato zangu, nazo zitakuwa ishara kati ya mimi na nyinyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Ndio. Aha. Aha. Ndio. Ndio. Aha. Ndio.
Lakini Mungu wenu, lakini watoto hawa
Aha. Ndio. Lakini hao wana wa Israeli kwanza walimuasi Mungu.
waliniasi, hawakuendea katika amri zangu, wala hawakuzishika hukumu zangu, kuzitenda mambo ambazo mwanadamu ataishi kwazo, kama akizitenda walizitia unajisi
Aha. Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Aha. Kwanza walitia unajisi nini?
sabato zangu.
Patia microphone.
Ana hiyo
Mungu anasema kwanza ataleta agano jipya. Sio kama ile ya zamani. Hawa wana wa Israeli walinajisi nini? Waliharibu nini? Sabato. Baada ya kunajisi Sabato, Mungu alisema nini? Isaia 1:13.
mambo ya Isaia 1:3.
1:13. Naam.
Kama una Biblia nyumbani ununue. 1:13 mambo ya Isaia inasema hivi, 13 inasema, msilete tena, msilete tena
Nasemaje? Ndio. Huo ni Mungu anaongea, anasema msiletee tena mimi
matoleo ya ubatili,
mambo ya ubatili sitaki.
uvumba ni chukizo kwangu, mwezi mpya
Uvumba ni chukizo kwangu. Mwezi mpya kama hii sikukuu ya mwezi mpya ambayo watu walikuwa wanasherehekea, Na Sabato kuita makutano.
na sabato, kuita makutano, siyawezi maovu hayo.
Mpe microphone.
Na
Tulia kwanza.
rudia tena haya, lakini utasikia tu.
Atasikia.
Msilete tena matoleo ya ubatili.
Mungu anasema
Mbona sauti imebadilika sana, hizi vyombo haziko. Angalia huko.
Sabato 2:16 Wakolosai.
Mambo ya Wakolosai.
2:16. Sikia Paulo vile anasema.
Mwalimu wenu sikiza. Wakolosai 2:16, Wakolosai 2:16.
Inasemaje?
Sikiza mwalimu yako anasemaje.
Inasemaje?
Basi 2:16 Wakolosai.
Inasemaje?
Basi mtu asiwahukumu nyinyi
Mtu wewe usihukumu mtu yeyote katika vyakula au vinywaji
katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu ya mwandamo wa mwezi au Sabato.
endelea, Mpatie microphone.
Anayo.
Paulo anasema usihukumu mtu kuhusu nini?
Kuhusu Sabato.
Kwa hivyo mimi usinihukumu kuliko nini? Kuhusu nini?
Sabato.
Na mimi sikuhukumu kuhusu nini?
Mambo ya Sabato.
Mimi nimesema.
Hapana.
Mpaka hapo umeelewa? African Bible chukua.
Biblia ya Kiafrika, wacha tuache ya Kizungu.
Wale sasa ile Biblia ya Kiafrika
Hata tutumie Biblia yetu sisi bwana.
2 utaiona hapo mwanzo. Nafikiri unajua, unakumbuka.
2. Mwanzo 2 ngapi bado?
Angalia hapo utaona alama.
Mwanzo. Sawa. Niko nayo kitabu cha Mwanzo.
Naam.
2.
Wacha nikuonyeshe. Wacha nikuonyeshe.
Haya, funguo.
Hii ni mbili ngapi? Soma hapa. Soma baadaye Mungu anasemaje? Maelezo.
Maelezo ya baadaye.
2.
Baadaye. Baadaye.
Baadaye Mungu mwenyewe
Mungu mwenyewe alibadilisha Sabato.
Akafanyaje?
Alibadilisha Sabato.
Akafanyaje?
Akaweka siku nyingine.
Patie microphone. Kumbe Mungu alibadilisha Sabato akaiweka siku Umeridhika sasa?
nyingine.
Hiyo ni siku gani sasa?
Siku gani hiyo? Siku gani hiyo? Unajua siku gani? Siku hiyo ndio hiyo 62:9.
Si Qur'an, nataka kusoma Biblia.
Katika Biblia hatujaambiwa ni siku gani.
Siku ndio hii imebadilishwa na Qur'ani.
Anasema hataki Qur'ani, wachana Qur'ani.
Sawa.
Mwache tu hivyo. Anasema hiyo hataki hiyo. Labda wewe tuambie.
Sasa utuambie.
Basi iko kimya. Katika Biblia iko kimya. Biblia inasema iliwekwa siku.
Nimesema ni siku nyingine, lakini Mimi
Kwa hivyo wewe hujui. hata mimi sijui. Tumeelewana?
Haya, una swali lingine?
Sina swali lingine.
Haya, ngoja kwanza.
Haya,
Na mimi niko na swali kwako. Ngoja kwanza, nitakuja kwako. Hebu mpatie nani huyu.
Huyu.
Habari yako kakangu?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Voyole.
Viole.
Voyole.
Voyole. Asante sana, karibu katika mkutano. Una swali?
Na swali.
Ehe. Ulikuwa hapa jana, wewe ulienda bila kuuliza swali yoyote.
Ndivyo.
Na umeona umekuja mapema. Haya, uliza swali lako.
Mimi na swali mingi lakini naanza na
Wewe uliza tu, lakini uliza moja moja tu.
Sawa.
Ya kwanza ni gani?
Kwani ni Waislamu, mbona mnatumia Biblia, unakuja unatumia tena Qurani na mnaamini zote, unakuja unasema tena Biblia ni mbaya. Inakuwa aje?
Kutoka nisimame hapa. Kutoka nisimame hapa. Nimesema ni mbaya? Nimesema mimi personally.
Kwa maana mfati. Mfati.
Hatufuati nini?
Biblia.
Hatufuati. Sana. Wewe unafuata?
Iamini.
Unafuata wewe Biblia?
Nafuata.
Unaiamini 100%? Ikisema Kristo utafuata?
Ndafuata.
Kabisa.
Kabisa.
Okay, na ukikataa?
Kama utaitafsiri tu vizuri na kubali.
Si tafsiri yenyewe imejieleza. Kwa nini tafsiri kitabu na kitabu yenyewe kimesema? Biblia inasema usiongeze wala usifanye nini?
Punguza.
Ukipunguza mapigo, ukiongeza mapigo. Kwa hivyo mimi siwezi ongeza kitu. Sawa?
Sawa.
Wewe unasema umeifuata, unaifuata, sawa? Umesema sisi hatufuati. Si ndio umesema?
Ndivyo.
Asante sana. Nataka tuangalie saa hii kati ya mimi na wewe, nani anafuata Biblia? Sawa? Sawa?
Ndivyo.
Naanza na ya kwanza. Naanza na ya kwanza.
Ya kwanza.
3:11 Luka.
3:11 Luka inasema.
Semaje?
Angalia vizuri. Naona pande hii. Naona pande hii ya left hii. Hii ni Qurani imejaa hapa. Pande hii ya left imejaa Qurani. Na pande hii imejaa Biblia. Na hapa katikati ni mambo yangu mimi mwenyewe.
Sasa mambo ya school fee, rent ya nyumba, mambo mingi tu.
Kwa hiyo mambo iko namna hii.
Inasema akajibu.
Inasemaje? Angalia vizuri.
Angalia yako. Hii ni kitabu cha Luka, Mwalimu Luka, sawa? 3. Angalia huko 11.
11. Soma.
Ndio tunaanzia hapa.
Inasemaje?
Angalia na macho yako. Inasema akajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili, kanzu mbili na mpe asiye na kanzu.
Aha. Akasemaje? Akiwaambiaje? Aha. Mpe microphone.
Anayo.
Biblia inaniambia nikiona mtu ako na kanzu mbili, ampatie yule hana nini?
Kanzu.
Wewe unajua kanzu?
Hivi.
Kanzu ni nini? Nguo gani? Kwani maiki haiongei?
Ni kama hiyo umevaa.
Kama si kama ni hii ama sio hii?
Kama hiyo.
Kama hii.
Hivi.
Kwa hivyo naambia nikiwa nguo na nikiwa na nguo kama hii, nipatie ule hana nguo kama hii.
Yeah. Kama hiyo.
Wewe naye
Mimi nayo.
uko naye?
Ndivyo.
Kanzu unaye?
Si hata kanisa watu wanavaa kanzu.
Wewe unaye?
Ndivyo.
Oh. Kwa hivyo ukivaa nguo kama hii, ngoja kidogo, ukivaa nguo kama hii utaitwa nani?
Kama hiyo. Toa andiko, mimi sijui itaitwa nani, lakini wamesema mwenye kanzu mbili ampe mwenye ana.
Na wewe umesema uko naye.
Ndivyo.
Okay. Tuache hiyo. Peleka tu, ngoja kidogo, tunaenda tu taratibu tu. Utakubali tu. Haya. Unataka kanisani, msikitini?
Kanisa.
Yesu alikuwa anaenda msikitini, kanisani?
Yesu alienda sinagogi.
Sinagogi.
Ndivyo.
Mimi sinagogi sijui ni nini. Wewe unajua?
Nimekuwa hapo, usiniambie hujui na ukisema.
Ah, mimi sijui.
Nimekuwa hapa.
Nasema mimi sijui.
Umetoa hiyo
Wewe unajua, ngoja kidogo. Wewe unajua?
sinagogi.
Eh.
Kama venye hii hapa nyuma kwa Biblia wamesema
Biblia kwanza. Biblia imeandikwa na watu gani?
waliongozwa na Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu anadanganya?
Hawezi.
Anasema kweli.
Kweli.
Kwa hivyo sinagogi, hebu soma mwenyewe katika Biblia. Wale walikuwa na wameandika, wameongozwa na Roho wa Mungu, wakatafsiri wakasema sinagogi ni hii.
Katika aya gani?
Eh?
Aya gani ya Biblia?
Katika maelezo ya maneno mazito katika Biblia.
Maelezo inasema
Eh. Maelezo kidogo. Maelezo yameandikwa na watu gani? Waislamu wa Kristo?
wenye waliandika hii maelezo
Ni watu gani?
publishers.
Walioandika Biblia ni publishers.
Hii maelezo haina haya, ni maelezo tu, haina haya. Haina haya, ni maelezo.
Kwa hivyo uamini maelezo.
Hii maelezo ni sawa na ile ya kamusi. Hata ukiangalia huko kamusi utapata
Msomaji, muache. Nyakati wa pili 1:2. Wala mkinaisha.
Haya isha.
Utakimbia uende east, tunarudi pale pale. Nyakati wa pili 1:2.
1:2.
Eh.
Nyakati ni wa pili.
Ehe.
1.
Ndio. Ngoja kidogo huyu kabla hujasoma.
Suleimani
Mpatie microphone.
anayo.
Viongozi wenu kule kanisani wanaitwaje?
wachungaji.
Mchungaji ama nini? Ama bishop ama nini, si ndio? Si hao ndio wenyu?
Ndivyo.
Waislamu wanaitwaje? Viongozi wa Kiislamu.
Wanaitwa shehe.
Eh? Mashehe, na nani wengine? Na kadhi. Shehe na kadhi. Ni kweli?
Ndivyo.
Ama nimesema rongo?
La.
Nimesema rongo?
Hapana.
Haya, soma sasa andiko sasa.
Haya. Inasema Suleimani
Ehe. Suleimani mtoto wa Daudi mfalme, King Solomon, ehe.
akasema na Israeli wote
Aliongea na wana wa Israeli wote pamoja, ehe.
na maakida wa maelfu na wa mamia na waamuzi na kila shehe
Ehe. Eh. Eh. Na wamamia na waamuzi na kila shehe
katika Israeli.
Soma vizuri hapo mwisho.
Hai.
Na kila shehe
Pole baba. Pole. Israeli wote wakuu wa nyumba za baba zao, mashehe.
Mpatie microphone. Mpe. Sulemani mtoto wa Daudi mfalme akaongea na Waisraeli wote na kila shehe wa Waisraeli wote. Shehe ni mtu wa dini gani?
Shehe ni mtu anafunza nini?
Dini gani?
Si dini, shehe si dini.
Shehe
Mwalimu anayefunza dini.
dini gani?
Wewe kwani umesoma wapi? Si umesoma alikuwa anafunza.
Nauliza hivi, nakuuliza tu ina humble way.
Umesema
Shehe ni mtu wa dini gani?
katika hapa Biblia wamesema Waisraeli si Waislamu.
Kwa hivyo Waisraeli walikuwa na mashehe.
Ndivyo.
Na mashehe ni watu wa dini gani?
Wamashehe hao tumesoma ni Waisraeli.
Ngoja kidogo. Mpe wa pili. Mpe wa pili.
Wacha kukataa ukweli bana.
Mpe wa pili. Habari yako kakangu. Let us be fair. Let us be fair. Shehe ni mtu wa dini gani? Ni Mkristo, Muislamu?
Muislamu.
Mpe wa tatu. Shehe ni mtu wa dini gani? Muislamu. Mpe, mrudishie sasa microphone. Mrudishie, nitakupatia mic. Wewe umekuja siku mbili hata hujaongea bado.
Leo siku mbili, siku ya tatu lazima urambe.
Mpe sasa.
Haya.
Shehe ni mtu wa dini gani?
Hapo umeandika Israeli. Aliwaita.
Haya, wewe kidogo tu, kidogo tu, kwa sababu naona ukienda kwa hii utaki hii, ukienda kwa hii utaki hii.
Wewe pumzika sasa kidogo tu. Haya.
Na ya mwisho sasa, ya mwisho, siongee ingine, ya mwisho. Msomaji, uko tayari?
Ndio baba.
7:3 Nyakati.
Mambo ya Nyakati 7:3.
Ndiyo.
Asante sana.
Ama nimuulize Yesu kwanza. Wacha nimuulize Yesu kwanza, ndio naona akikataa maneno ya Yesu. Kwanza soma vitu mbili hapo.
Ndio.
7:24 Mathayo.
7:24 Mathayo. Asante sana. Haya, sikiza wewe kijana.
Hebu mpatie microphone.
Hii ni aya yako, hii ni yako kabisa.
Mpatie microphone. Unampenda Yesu?
Ndivyo.
Unafuata maneno yake?
Ndivyo.
Akisema kitu utakubali, utakataa?
Nakubali.
Utakubali, eh? Asante sana.
Si hata sasa Yesu akasema 7:24 Mathayo inasema, na baba inasema hivi.
7:24 Mathayo. Nasemaje? Ehe.
7:24.
Ndiyo.
Sorry. Mathayo.
Ndiyo.
Inasema hivi, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Na mtu. Ehe. Na 26.
26 inasema
Ehe.
na kila mtu asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ehe.
mtu mkumbavu, kumbavu kabisa.
Ehe. Patie microphone. Mpe microphone.
Haya,
Yesu amesema mambo ngapi?
Mawili.
Ukisikia maneno yake unafananishwa na mtu mwenye nini?
Akili.
Ukikataa maneno yake unakuwa nani?
Pumbavu.
Kati ya hizo mbili wewe unataka gani?
Mwenye akili.
Mwenye akili.
Ndivyo.
Asante sana, narudi kwa Yesu.
4:10 Mathayo.
Ile kumi Mathayo.
4:10 Mathayo inasema, ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Satani,
Ndiyo. Akasemaje? Yesu akamwambia nenda zake shetani.
kwa maana imeandikwa.
Naomba niangalie hapa kijana.
Angalia huko.
Ehe.
Kwa maana imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako,
Kwa maana imeandikwa. Hebu angalia mimi, msujudie Bwana Mungu yako.
umwabudu yeye peke yake.
Mpe microphone.
Anayo.
Yesu anasema, mpatie microphone. Yesu amesema umsujudie nani?
Bwana Mungu wako.
Asante sana. Unajua maana ya kusujudu?
Sijui.
Eh?
Sijui.
Hujui.
Ndivyo.
Kwa hivyo nataka ufundishwe.
Ndivyo.
7:3 Nyakati wa Pili.
7 alafu 3 Nyakati wa Pili nasema, wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba, wakaanguka kifulifuli,
Ndiyo. Ehe. Ehe. Wakaanguka, niangalie, wakaanguka, hiyo ndio kusujudu. Wakaanguka kifulifuli.
wakamsujudu Mungu.
Hata nchi, soma mzuri mwalimu wangu.
Inasema wakatazama wana wa Israeli Wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba, wakasujudu
Ehe. Aha. Ndio. Ndio. Hata
kifulifuli, hata nchi sakafuni, wakaabudu wakamshukuru Bwana.
nchi. Mpe microphone.
Anayo.
Kusujudu ni kuweka uso wapi? Nchi ni wapi?
Wacha tu. Ningependa nirudiwe tu hapo kidogo.
Wallahi huyu ni taaban kabisa. Bainasi.
Basi wewe hata kama unaenda kanisani, ule mwalimu, ule mchungaji anadili na wewe, ako na shida na wewe.
Wallahi baba. Alafu shangae na yeye.
Sijashangaa na wewe. Unajua eko innocent.
Ako kwa defense tu. Ana defend kitu zile ana defend.
Soma.
Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu wakamshukuru Bwana.
Ndio. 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 Wakasujudu hata wakafanyaje? Mpe microphone.
Anayo
Kumbe kusujudu ni kuweka uso wapi?
Walisema kuweka uso.
baba, geuza maiki, geuza maiki.
Wacha jameni, wacha tumwache tu apumzike, labda pengine hebu patie huyu wa mwisho.
Hata pumzika. Si nilikwambia kwa defender. Ana defend kitu nini gani?
Hebu kwanza jibu maswali kwanza. Hebu Waislamu inue mkono. Haya, keni cha swali. Weka microphone hapa kabisa.
Jimmy.
Wewe ni kijana. Wewe ni kijana, changamka.
Naitwa Jimmy.
Jimmy, una swali gani? Ulikuja hapa siku mbili hujapata chance. Jana ulikuwa, juzi ulikuwa, leo umekuja. Swali yako ni gani leo? Una swali mangapi? Mimi najua uko na mengi.
Kuna swali tatu tu pekee.
Tatu, anza ya kwanza. Na usinipeleke mbio.
Hata wewe usinipeleke mbio.
Usinipeleke. Na wewe usinipeleke. Twende mosmos.
Jana nilisikia mkisema Mungu,
Okay. Alafu ningesema wanawake mnaweza kuja pande hii, mkae hapa chini pande hii. Unajua sasa wanawake mmechanganyikana sana. Unajua wanaume wengine wanataka wanawake wanakaa hivi nyuma. Sijui mnataka nini huko. Kwa hivyo wanawake jameni, kaeni pande hii ama mkae pande moja ama muende pande ile pale, mkae pande ile ama mkuje hapa chini. Kujeni hapa chini wanawake, hapa kuna nafasi nzuri sana, kujeni pande hii tafadhali. Asante sana. Tulisemaje jana?
Jana mlisema Mungu sio mwanaume
Tulisemaje? Mungu sio mwanaume.
na sio mwanamke.
Ndio.
Swali langu ni mtu hawezi kuwa bila kuzaliwa na mwanaume na mwanamke?
Hata mtu hawezi kuwa bila kuzaliwa na mwanamke na mwanaume.
Aha.
Mtu kwa uwezo wa Mungu anaweza kuwa.
Unaweza kuwa kama nani?
Kama nani? 3:7 Mathayo.
3:7 Mathayo.
Ndio.
Haya sawa baba. Alete. Mimi najua hata kusoma na kushinda.
Wewe kweli wewe bali unasomea? Unataka masomo ya hali ya juu.
3:7 mambo ni ya Mathayo.
Inasemaje?
Inasema hivi. 3:7.
Ndio.
Naye baba inasema hata alipoona wengi.
Mungu anaweza kumtolea Ibrahimu watoto.
Hiyo andiko sina baba.
Mwanaume ama na mwanamke. Kwa hiyo mtu anaweza patikana bila mwanaume wala nini?
Mwanamke wa Mungu.
Kwa uwezo wa nani?
Swali langu
Kwani wewe unaamini Mungu ni mwanaume?
ni
Ngoja kidogo. Umeuliza jana tulisema Mungu si mwanaume wala si mwanamke.
hapo siingilia hapo sijui.
Hapo juu.
Twende swali lingine.
Tuende kwa swali lingine.
Twende swali lingine. Mnasema Yesu hakuwa na mwana.
Ati hakuwa?
Na mwana.
Ati Yesu hakuwa na mwana. Kwani
Mungu hakuwa na mwana.
Mungu hazai. Mungu anazaa.
Mungu hazai, si ndio? Twende Hebrews 7:1-2-3.
Haya. Haya.
Waebrania tuambie Mungu amezaa, sio?
Haya.
Haya sawa. Tutaona kizazi cha Mungu. Waebrania ngapi? 3:7. 7.
7:1.
Inasema kwa maana Melkisedeki huyu Mungu amezaa. Kwa maana Melkisedeki huyu Mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hawa wafalme, akabariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote.
Hana baba wala mama. Ndio. Alimgawia. Ndio.
Tafsiri yake, tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki.
Ni nani? Sasa,
Ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu.
Ndio.
Maana yake mfalme wa amani. Hana baba, hana mama, wala hana kizazi, wala hana mwanzo wala mwisho wake.
Wala mwanzo. Ampatie microphone.
Anayo. Imeisha mwisho wake.
Haya, teremka pale. Unataka mpaka ngapi?
Nataka mpaka wapi?
Haya, teremka.
Oh, mpaka mahali utaniambia.
Haya.
Oh.
Amefananishwa.
Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Huyu adumu kuhani milele.
Haya.
Nikuulize, unaposema Yesu ana mwana na hapo Melkisedeki, sikiza, Mungu ana mwana na hapo Melkisedeki anafananisha na mwana wa Mungu, kwani Biblia inadanganya?
Sasa Yesu ana mwana. Biblia inadanganya. Tumuulize Yesu.
Tumuulize tu.
Nauliza Biblia tu.
Tumalize hapo kwanza.
Ngoja kidogo.
Tumalize.
Tulikujibu.
Tumalize.
Tunataka answer. Tunataka answer. Answer tunataka. Mpe microphone. 26:62.
Mathayo 26.
Mimi nakujibu tu direct.
Hapo tu
Namuuliza tu Yesu direct.
26:62. Mathayo 62 inasema 26:62.
Ndio.
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno?
Akafanyaje? Wewe Yesu ujibu neno?
Hawa wanakushuhudia nini?
Kushuhudia nini?
Lakini Yesu akanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Utuambie aje?
Yesu akamwambia, wewe umesema.
Mpatie microphone. Yesu anauliza swali kama yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Akaambia ile kuhani mkuu, wewe umesema?
Umesema.
Nani amesema?
Kuhani.
Kuhani mkuu.
Ameongea
Muda endelee. Muda endelee.
Kama ulivyosema ndio kuhani pia akasema. Hivyo hivyo ulivyosema.
Ndio.
Lakini nawaambieni tangu sasa
Yesu sasa anajibu swali, akasema kuanzia sasa
mtamwona mwana wa Adamu anayo.
Mwana Patia microphone. Yesu anasema kuanzia sasa utamuona mwana wa Mungu, mwana wa Adamu.
Mwana wa Adamu.
Kumbe Yesu anajua ni mwana wa nani?
Wa Adamu.
Na wewe muita mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kati wewe na Yesu nani anajua sana?
Yesu.
Kumbe Yesu amesema ni mwana wa nani?
Wa Adamu.
Saa hii tunaongea saa hii hapa kwa Jenga. Yesu yuko wapi?
Mbinguni.
Kule mbinguni ni nani?
Mwana wa Mungu.
Mpe microphone 7:15 55 Mathayo.
Alafu hao madada zangu warudi nyuma kidogo.
Rudini nyuma kidogo watoto tafadhali.
Naona mama mmemsukuma huko ndani.
Watoto rudini nyuma.
Kiwanja ni kubwa tu, huko nyuma kidogo nafasi.
7:55.
7:55 mambo ni ya Matendo.
Saa hii tunapanda mbinguni.
Wewe mshipe kuruka.
Tuangalie Yesu mbinguni ni nani? Haya, saa hii tumefly.
Hatuingii matatu, tunaruka na anga.
Boy. Boy ni ya kule, boy ya mbinguni.
7:55 inasema mambo ni ya Matendo.
Inasemaje?
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu,
Mpatie mic. Roho Mtakatifu ameshaidanganya hata siku moja.
Hakuna.
Anaongea ukweli kabisa.
lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande mkono wa kuume wa Mungu.
Akasemaje? Ndiyo. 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 Na Yesu
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu.
Akasema, tazama, Tulia kwanza, hebu kuja kijana moja hapa. Kuja kijana moja hapa. Kijana moja tu kuja simame hapa na mimi. Moja tu tosha. Akaona mbingu zimefunguka na mwana nini?
Akaona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu, na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Ndiyo. Na mwana wa Adamu. Hapa kuna Mungu, lakini sio mimi. Useme mimi ni Mungu, mimi si Mungu. Mimi ni mtu wa kawaida tu.
Kula githeri tu.
Mungu yuko hapa na mwana wa nani?
Adamu mkono
Amesimama wapi?
Anayo.
Kumbe Yesu ako mbinguni, Mungu yuko hapa na Yesu amesimama upande wa kulia wa Mungu akiwa mwana wa nani?
Yesu alikuwa Mungu.
Nauliza hivi, andiko imesemaje?
Sikiza kwanza. Adamu.
Rudia andiko, rudia andiko, rudia andiko.
Adamu usirudie.
Taelewa tu.
Baba, kibao imegeuzwa, alikuwa mwana wa Mungu, saa hii ni Mungu. Haya, na inasema
Hapo mwisho, hapo mwisho, hapo mwisho.
7:50. Hapo mwisho, narudi ya mwisho. Na inasema akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Tazama. Ndiyo. Aha. Mwana wa nani? Aha. Kwa microphone.
Anayo.
Kumbe Yesu kule mbinguni ni mwana wa nani?
Adamu.
Na wewe hapa duniani unasema Yesu ni mwana wa nani?
Yesu alizaliwa na binadamu.
Ngoja kidogo. Kumbe Yesu akiwa mbinguni ni mwana wa nani?
Wa Adamu.
Ni mimi nimesema? Ni kitabu gani nimesema?
Sio wewe. Matthew. Biblia.
Wewe unaamini Biblia?
Kabisa.
Ikisema kitu utakubali. Imesema Yesu akiwa mbinguni ni mwana wa nani?
Kwa Mungu.
Tuamini tuache?
Hiyo tuamini.
Kwa hivyo kuanzia leo utajua Yesu akiwa kwa mbinguni kama mwana wa nani?
Kwa Mungu.
Hii ndio shida.
Sikiza kwanza.
Haya, nakusikiza.
Acha nikuulize swali lingine.
Haya, hiyo tumemaliza.
Saa imeisha.
Hiyo imeisha eh? Ah, kumbe ameelewa. Ukiona mwanaume aliyemfika hapo, mwacheni hapo, hapo ameshaelewa.
Sawa.
Haya, twende.
Unamwabudu Mungu uende mbinguni, si ndio?
Ndio.
Si ndio?
Mimi siendi mbinguni.
Unaenda wapi?
Mimi. Kwani wewe ukitoka duniani unaenda mbinguni?
Unaenda wapi?
Wewe unaenda wapi?
Mbinguni.
Unaenda mbinguni? Oh. Mimi siendi mbinguni, lakini wewe unaenda wapi?
Mbinguni.
Una hakika?
Kabisa.
Haya, mpatie microphone. 51:6 Isaia 6 Isaia.
Isaia 51. Allahu akbar. Ati anaenda mbinguni.
Ama tuanze na ngoja, kabla hujaenda kwa Biblia, tuanze na Korani.
Sasa asante sana.
Korani 21 aya 104.
21 104.
Aya 104. Inasemaje?
21 104. 21 104. Haya. 104 inasema 21
Ndiyo. 104.
haijafika baba.
21 104.
Oh, 104, sorry.
Yes.
Yes, sema 104.
Sema sorry mwalimu.
Sorry.
Tuende.
Ndio nimesema.
Tuendelee.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Siku utakapozikunja mbingu
Mungu anasema, anaambia Nabii Muhammad, waambie watu siku Mungu atakapokunja kunja hizi mbingu,
zitakunjwa kunjwa kama kukunja wa karatasi
Kama mkunjo wa karatasi. Yaani Mungu anasema atakunja kunja mbingu kama karatasi. Funga Korani.
za maandishi.
Funga Korani.
Isaia 51.
51:6 inasemaje?
Allahu akbar. Sikiza babu. Inua macho yako.
Ni wewe unaambiwa sasa.
Wewe ndio unaambiwa. Inua macho juu.
Inua macho yako.
Inua macho yako. Macho yenu mbinguni.
Uangalie mbinguni.
Ukaitazame nchi chini.
Tena uangalie hii dunia tunakaa.
Maana
Maana ile mbingu, maana mbingu
mbingu zitatoweka kama moshi.
Mpatie microphone. Wewe umesema kutoka hapa duniani unaenda wapi?
Katika ufalme wa Mwenyezi Mungu.
Ambaye ni wapi?
Ni mbinguni.
Na mbinguni tunaambiwa zitatoweka kama nini?
Moshi.
Kwa hivyo utaanguka wapi?
Ngojea kwanza. Ngojea kwanza. Waraka wa Yohana 5:5.
Waraka wa Yohana 5:5. Asante.
Waraka wa Yohana 5:5. Waraka tena tuanze kusoma barua za watu. Sawa tu. Barua tutasoma tu.
5:5.
Oh, waraka wa Yohana 5:5. Haya, wa pili wa kwanza. Waraka ni nyingi tu hapo. Waraka wa kwanza. Sawa, 5:5. Asante.
Haraka haraka masomo.
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Ndiyo.
Isipokuwa ni yeye aaminie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu.
Sasa tena umerudi tena kwa mwana tumemaliza.
Maandiko yanadanganya inaposema, Maandiko yanadanganya. Usipoamini kana kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, huwezi urithi ufalme wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo lazima uamini kwanza Yesu ni mwana wa Mungu.
Maneno haya tumesoma kidogo kidogo.
Ngoja nimalize.
Nimekuelewa.
Nimekuelewa. Tumesoma kitabu gani? Tumesoma kitabu gani?
Waraka wa Yohana.
Mwandishi nani? Mwandishi ni nani?
Yohana.
Ni nani? Ni nani? Si uongee.
Yohana.
Ni Yohana. Mpatie microphone. 4:13 Matendo ya Mitume.
4:13 mambo ni ya Matendo.
Wewe kataa maneno ya Roho Mtakatifu.
Yana hata wana elimu.
Roho Mtakatifu amesema Yesu kwa mbinguni kama mwana wa Mungu. Ukakimbilia kwa Yohana. Hebu tumuulize, huyo Yohana alikuwa aje?
Huyo Yohana ana maarifa ama hana?
Ehe.
4:13.
Ndiyo.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
Ndiyo. Petro na Yohana wanafunzi wa Yesu na kuwajua kuwa aha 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 aha, watu wakashangaa sana kwa sababu ya hawa watu wawili.
na kujua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakatambua
Wakatambua hii watu wawili.
ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Mpe microphone.
Anayo.
Yohana anasema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Roho Mtakatifu anasema Yesu ni nani? Mwana wa nani?
Adamu.
Wa Adamu. Tunaambiwa kwamba huyu Yohana hana nini? Microphone imenyamaza.
Nakuuliza swali.
Usiniulize kwanza, jibu.
Nakuuliza swali.
Jibu kwanza.
Kwa hivyo Biblia inadanganya?
Sio mimi nasema. Sio mimi nasema.
Kwa hivyo
Tunaambia Yohana hana nini?
ana elimu
Na anatuambia Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Na Roho Mtakatifu anasema Yesu ni mwana wa nani?
Adamu.
Utamwamini Roho Mtakatifu ama Yohana?
Unataka kujua ni wa Adamu kiaje wewe?
Wewe tuambie ni wanadamu kiaje?
Yesu Kristo alizaliwa na binadamu.
Ehe.
Na binadamu mwanzilishi ni Adamu.
Ehe.
Angejiitanisha na mbingu akiwa duniani akiwa amezaliwa na binadamu.
Ehe. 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 Mhm.
Yesu kupitia kwa Mariamu ilikuwa ni njia kupitia kuja ulimwenguni.
Mhm. Mhm. Kufanya nini?
Yesu tangu mwanzoni kuokoa ulimwengu, kuokoa ulimwengu na dhambi zao.
Kufanya nini? Kuokoa ulimwengu na nini? Na nini? Dhambi gani?
Dhambi zao, dhambi hujui ni nini?
Oh, wewe una dhambi?
Sikiza kwanza.
Wewe kidogo.
Ngoja kidogo.
Taratibu tu, taratibu. Wewe una dhambi?
Hakuna mtu ana dhambi.
Oh, na Yesu alikuja kuokoa watu dhambi gani? Kama wewe una dhambi wewe.
Bibi
Wakati Yesu alikuja, alikuja kwa sababu dhambi iondoke.
ningekaa na wewe vizuri.
Aje tumekaa, kwani sasa hivi tumekaa vibaya?
Sasa ningeweza kukueleza tutateki muda.
Wewe aje?
Uelewe vizuri.
Aje?
Uelewe vizuri.
Wewe unasema Yesu alikuja kukuondolea dhambi?
Alikuja kuokoa ulimwengu kutokana na ile Mungu Ibilisi.
Oh, wewe umeokoka? Wewe taratibu tu, taratibu, taratibu. Umeokoka wewe?
Mbona nilikuwa nisiogope?
Umeokoka wewe, nauliza wewe personally. Umeokoka kabisa.
Kabisa.
100%. Haya, namuuliza Yesu wewe, hapa jenga kuna mtu anasema ameokoka. Hebu tuambie Yesu, hii habari ya kuokoka inaenda namna gani? Patie microphone.
Tumalize yangu mpaka
Mpatie tu microphone hii.
Ati unatuambia umeokoka na unasema uko na dhambi.
19:23 Mathayo.
19.
23 Mathayo.
Hii Mathayo 19 19:23 inasema hivi: Yesu akaambia wanafunzi wake, amin nawaambia ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Inasemaje? Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Itakuwa ndiyo.
Na waambieni tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Ngamia. Twende kazi.
Wanafunzi waliposikia haya
Wanafunzi wa Yesu, sio wewe. Wanafunzi walikuwa live live wanaona na Yesu. Waliposikia maneno ya maneno haya,
walishangaa mno, walishangaa mno,
walishangaa sana, ati tajiri hawezi ingia ufalme wa Mungu mpaka ngamia ingie katika tundu ya sindano.
wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka kama huyu ndugu yetu?
Wakamuuliza wakisema, wanafunzi wakamuuliza Yesu, sasa kama mambo ni namna hiyo, ni nani ambaye anafaa awezaye kuokoka?
Yesu akawakazia macho, akawakazia macho.
Yesu akakasirika. Mambo ya kuhusu mambo gani?
Mambo ya kuokoka kama huyu ndugu yetu. Yesu akawakazia macho, akawaambia, kwa
Akasema nini? Ndiyo, kwa wanadamu hilo
wanadamu hilo la kuokoka haliwezekani.
Mpe microphone.
Anayo.
Shetani. Lakini amalizie kwa binadamu haiwezekani.
Sina kitu. Maliza maliza.
Unafikiri itabadilika? Inasema Yesu akawakazia macho, akawaambia,
Ndiyo.
Kwa microphone.
Kwa binadamu haiwezekani kuokoka, lakini kwa uwezo
Kufanyaje? Na wao wamesema wamefanyaje? Ngoja kidogo, taratibu, taratibu, tuanze taratibu.
usichukue kwa maandiko.
Wewe ni binadamu, si binadamu?
Binadamu
Na binadamu, Yesu anasema kwa binadamu huyo alifanyaje?
haiwezekani, haiwezekani kuokoka.
Kufanyaje? Kufanyaje? Na wewe umetembea umefanyaje?
Nimeokoka,
Kumbe wewe umempinga nani?
sikumpinga. Kwa binadamu haiwezekani, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu wa Mungu inawezekana. Hivyo nikiwa na uwezo wa Mungu naweza.
Kwani wewe ni mwalimu kuliko Yesu?
Atuache hii, twende swali lingine ya tatu. Twende
Kuna wageni wengine hapa.
ya tatu ya mwisho.
Kuna ngoja nitakuja. Ngoja kidogo, nitakuja kwako. Kuna wageni bwana. Hata wageni nataka waende bila hata na siku ya mwisho. Kumbe huyu kwanza.
Kwani una uchungu na maiki? Subiri ba.
Subiri kwanza.
Haya.
Ambaye huyo. Habari yako kakangu?
Nzuri.
Unaitwa nani kakangu?
Mimi naitwa Geoffrey.
Job. Una swali yoyote unataka kuuliza Waislamu? Any question ambayo unaona inakutatiza kuhusiana na Waislamu?
Ninalo.
Haya, uliza.
Weka hivi. Mwambie aweke hivi.
Kuna wakati nilikuwa napita mahali nikasikia mtu akihubiri, but ilikuwa like Yesu alishindwa kubadilisha shetani awe Mkristo, lakini Muhammad alimlazimisha akawa Muislamu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Hiyo inaniaje? Nilisikia iko kwa Korani. Sasa nataka unieleze.
Sijaona hiyo. Labda tuambie ni aya gani tusome.
Mimi nilikuwa napita nikasikia.
Korani ndio hiyo hapo. Sasa hiyo lisikia huko, sisi hatujui ni gani.
Sasa sina
Kama ni kitu sema Korani ziko hapa.
haya.
Haya.
Ya pili, tofauti kati ya Muhammad na Yesu ni gani?
Ya pili. Ehe. Hebu songeni nyinyi watoto. Songeni nyuma tafadhali. Songeni nyuma tafadhali. Ehe.
Tofauti kati ya Muhammad na Yesu.
Ndiyo.
Ya, nataka ya
Tofauti yake. Asante sana. Sasa hilo swali liko sawa kabisa. Kwanza, wale wote wawili ni manabii. Yesu ni nabii na Muhammad ni nabii. Sawa? Hawa watu wawili kila mtu kuna pahali ametumwa. Hawajatumwa pahali moja. Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli peke yake, Muhammad ametumwa kwa watu wote. Ya tatu, Yesu alipandishwa na Mungu mpaka juu na atarudi. Muhammad alikufa na akazikwa kama vile Ibrahimu alizikwa hapa duniani, kama vile Musa alizikwa, kama vile Daudi alizikwa, kama vile Suleimani alizikwa na manabii wengine. Wanangojea siku ya mwisho. Kama vile sisi tutazikwa, tutangojea. Sawa? Mpaka hapo una swali? Ama tuende kwa maandiko?
andiko
Tuende kwa maandiko. Tuanze na Muhammad. Wewe Muhammad umetumwa wapi?
Asante sana. Muhammad umetumwa
39:41 Quran.
39 39 41 39 41.
Sura Zumar. 41. Inasemaje? 41. Inasemaje?
Inasema hivi 41 naye, sisi tumekuteremshia kitabu hiki
Inasema nini? Inasema nini? Aha. Muhammad anaambiwa tumekuteremshia hiki kitabu
kwa ajili ya watu wote.
kwa ajili mpa microphone.
Anayo.
Qurani inasema Muhammad ametumwa kwa watu wote, sawa?
wote
Haya, twende kwa Yesu. Twende kwa Yesu. Fungua Biblia hiyo, hata amini. Fungua Biblia.
Oh, tuache Qur'ani 15 24, mambo ni ya Mathayo.
Fungua Biblia 15:24 Mathayo. 24 Mathayo. Ndiyo.
Haya. 15:24. Angalia hapa, angalia macho yako.
Twende. Aha. Asome. Wacha kaa hapo aone.
Huyu ni kama kwa usingizi.
Aha.
Haki ya Mungu, hiyo kitu ametumia ni mingi sana. Jaribu kupunguza. 24 inasema
Soma Ali.
ndio hii 15:24.
Soma. Soma.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndiyo. Ndiyo. Wali wa haya, mpatie microphone. Huyo naye ametumwa wapi?
Haya, angalia na macho yako. Ikifika ya mwisho na kupatia. Ya inasema, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba
ya Israeli.
Israeli.
Kumbe Yesu alitumwa wapi?
Anataka tumalize mpaka mwisho.
Maliza.
Inasema haya, sioni kama itabadilika. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie.
Ndiyo.
Akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Sawa?
Nataka tusemeje tena?
Ni mimi nimesema kitu. Kama iko sawa.
Hujaongea.
Nimesemaje?
Alitumwa kwa wana wa Israeli.
Nani huyo?
Yesu.
Ni kitabu gani nimesema?
Mathayo.
Mathayo.
Ya.
Ni mimi ama ni kitabu?
Ni kitabu.
Na Muhammad anasema, anasemekana ametumwa kwa watu.
Watu wote.
Umeridhika? Ama nikuongeze kidogo? Ngoja kidogo, wewe tulia. 13 13 23 Matendo ya Mitume.
13:23 Matendo ya Mitume.
Na kuongeza ingine moja.
Baba unadunga msumari nzito. Ai, itang'olewa na nani hiyo?
23.
13:23.
Ehe.
Haya, angalia vizuri. Hii ni Matendo.
Inasemaje?
13:23. Angalia, tunatafuta 23 hapo. Katika uzao wake mtu huyu
Katika uzao wake mtu huyo Mungu
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yani Yesu, Yesu kama alivyoahidi.
kama kama Microphone.
Anayo.
Mungu ameletea Waisraeli nini?
Mwokozi
Kama ilivyo alivyofanya nini?
alivyoahidi.
Ahadi ya Mungu inavunjika.
Na
Nataka uniambie umeelewa kama hujaelewa. Haya maneno ni ya kweli ya uongo?
ni ukweli
Kwamba ahadi ya Mungu ilitolewa kwa watu gani?
wa Israeli.
Akawaletea nani?
Mwokozi
Na sasa mnasemaga ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ama sio hivyo? Ahadi ya Mungu inavunjika.
haivunjiki.
Kwa hivyo kwa mpaka saa hii Mungu aliletea Waisraeli nani?
Mwokozi Yesu.
Ambaye ni nani?
Na hakuja kwa Waisraeli peke yake.
Alikuja kwa nani?
Kumbuka, wacha tu.
Tuache hayo, tuache tu. Mimi najua mwanaume ukisikia amesema na mimi namuacha.
Amesema wacha tu. Wacha tu.
Na mimi siwezi kukusukuma kwa ukuta.
Haya.
Siwezi kukusukuma kwa ukuta.
Wacha tukae tu mzee. Sasa babu, karibisha mzee wetu hapo.
Tupatie mzee wetu. Patie mzee mwenzangu. Patie mzee mwenzangu.
Mzee tu kijana songa huko sasa.
Huyo ni mzee mwenzangu.
Pole sana.
Mzee mwenzangu huyo.
Haijaisha wewe. Wewe tulia kwanza upumzike ipunguke.
Haya, patia mzee mwenzangu.
Haijapunguka. Haya.
Habari yako kakangu?
Salama bana.
Unaitwa nani?
Eh?
Unaitwa nani?
Masese.
Masese. Asante sana, karibu katika mkutano. Una swali na wewe ungetaka kutuuliza sio Uislamu. Huwezi kosa, labda kuna maswali unaonaga upati chance. Leo tuko na wewe kwa kiwanjani. Tuulize ile swali unataka.
Sawa basi. Swali langu ile naweza uliza, kwanza kabisa mambo ya Qur'ani mimi sitaki na sijui.
Naam. Hiyo hata wewe Ali, Korani weka chini. Yote weka chini kabisa. Huko chini kabisa. Weka huko. Anasema hiyo hataki kabisa. Haya.
Ya pili, swali ya pili ni kwamba Uislamu tunajua ni kama kulingana na maoni yangu kulingana na Biblia ilianzia kwa Ismail.
Ismaili.
Ismail ambayo alikuwa ni mwana wa Hagai. Hapo mwanzo kidogo kwa kina Ibrahimu. Ibrahimu tunajua Biblia inasema alikuwa na mabibi wawili.
Ndio.
Lakini moja ni kama hakuwa bibi hasa. Kidogo. Okay, maana tunajua Ibrahimu alikuwa na bibi wa kwanza
Alikuwa na Sara na alikuwa na Hajiri.
na Hajiri.
Unasema huyo Hajiri hakuwa
Kwanza kidogo nyamaza.
nimenyamaza. Kenya nimenyamaza, hata nimezima mic.
Kwa hivyo Ibrahimu alikuwa na Sarai kama bibi wa harisi, na huyu Hagai alikuwa ni mchakazi wa Sarai. Kwa hivyo Biblia inasema baada ya Ibrahimu kukaa kwa muda mrefu sana, sababu Mungu alikuwa amempromise, alikuwa muahidi mtoto, lakini walikaa kwa miaka mingi mpaka akaona ni kama hii hali ya Bwana kama haitimii. Ndiposa basi akaona bado atembee na mjakazi wake ambaye alikuwa anaitwa Hagai. Ndio Ismaili akazaliwa. Na baadaye Ismaili baada ya kuzaliwa, Sarai naye akapata mtoto ambayo ni Isaki. Sasa swali yangu ni, Biblia yakwambia Ismaili na Isaka hawatarithi pamoja. Basi nilikuwa nataka ni ufafanuzi hapo. Kama hawatarithi pamoja na bibi tunajua ni moja. Sasa mmoja alienda wapi na mwingine alienda wapi?
Asante sana. Kwanza hii ndio makosa mengi watu wengi na wewe siwezi kuambia uko na makosa, ni wale wanafundisha nyinyi huko. Wanawadanganya, wanawaambia huyu Ibrahimu alizini na Hajiri kwa sababu si bibi ya halali. Si ndivyo nasema? Hata wewe.
Biblia inasema, sio mimi.
Hakuna mahali Biblia inasema Hajiri sio bibi ya halali. Hebu mpe maiki hapo.
Sema ni hadi mjakazi.
Mpe maiki. Mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki huyu.
Hakuna aya inasema, hakuna.
Mwanzo 16, Mwanzo 16 anzia 1.
Mwanzo 16:1. Inasema basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri.
Akufanyaje? Ndiyo.
Sarai akamwambia Abrahamu,
Sarai akamwambia Abrahamu, mke wa Ibrahimu huyu mke wake, akamwambia, anatoa ruhusa kwa Ibrahimu.
anatoa ruhusa. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwake yeye.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai.
Abrahamu ujue nabii wa Mungu, na Abrahamu hawezi kumfanya kinyume na vile Mungu anataka. Twende.
Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai.
Ndiyo.
Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri
Ndiyo. Ndiyo.
mjakazi wake.
Ndiyo.
Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe, awe mkewe.
Ndiyo. Awe. Mpe microphone.
Ina maana ni mke wa pili baba.
Mpe microphone. Kumbe Hajiri, Sara amepea Hajiri Ibrahimu awe nani?
Awe mkewe wa pili.
Mke wangapi sasa?
Lakini baada ya
Ngoja kidogo. Atakuwa mchakazi. Ngoja kidogo. Baada ya kupewa mkewe, atakuwa mchakazi tena.
hata kwa mchakazi tena
Sasa amekuwa wake wangapi?
wawili, lakini unajua hii ni kabla, yaani hii ni baada ya tayari washapata mtoto.
Hajapata mtoto bado, amepewa. Amepewa. Teremka chini.
Inaendelea kusema awe mkewe.
Ndio.
Basi Ibrahimu akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba.
Ibrahimu. Ndio.
Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake.
Mpe. Wewe unajua wivu wa wanawake. Kweli uongo? Wewe unajua wivu wa wanawake, sawa?
Sawa?
Huyu alikuwa ni tasa hapati mtoto. Alipoona mtoto nani amebeba mimba, akaanza kusikia
Nyongo.
kinyongo. Ni kweli uongo?
Ni kweli.
Sasa nini ilitendeka? Baada ya hao watoto wawili, huyu amezaa na huyu amezaa, Mungu alisema nini kuhusiana na hao watoto? 18:18 Mwanzo. Sikiza sasa maneno sasa.
18.
Hebu tulie kwanza. Unajua watu mnadanganywa huko.
Bwana.
Mnadanganywa ati Ismaili ndio alileta Uislamu na Isaac ndio alileta Ukristo.
Ati Ismaili mtoto wa aya
Hiyo ni urongo, urongo wa mchana kama jua inawaka.
ongo kabisa.
Sikia maneno sasa hapo.
18.
18 Mwanzo.
18 Mwanzo. Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia yatabarikiwa.
Ndio. Ndio. Yatabarikiwa. Ndio.
Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe
Ibrahimu. Yaani Ibrahimu atawaamuru wanawe, si mwanawe, wanawe. Hebu kati hapo kwanza.
1
6 Mwanzo 25:6 Mwanzo.
6. Ai. Lakini wana wa masuria tungeanzia 1.
Anzia 1.
Inasema Ibrahimu alioa mke mwingine, mwingine jina lake Ketura, akamzalia au niende 7.
Inasemaje? Nenda 7. Nenda 7.
Ibrahimu akampa Isaka yote aliyokuwa nayo.
Ibrahimu. Utasoma vizuri hapo. Hapo kuna kitu
Hizi ndizo siku za miaka ya maisha ya Ibrahimu alizoishi miaka 175.
ya Ibrahimu. Akafanyaje?
Ibrahimu akafariki,
Ibrahimu akafariki dunia.
naye akakaa katika uzee mwema, mzee sana, ameshiba siku, akakusanyika kwa watu wake.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Isaka
Isaka na nani?
na Ismaili.
Soma maliza.
Isaka na Ismaili wanawe
Mpe mic. Mpe microphone.
wakamzika.
Mpe. Kumbe alizikwa na watoto wake wangapi?
Lazima angezikwa na wao wana, maana wawili.
Watoto wangapi? Haya, rudi 18 sasa. Tusikie maneno sasa. Nilikuwa nataka ujue wanao ni akina nani? 18 18 malizia.
18 18 inasema hivi, akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa.
Rudia tena. Ndio. Ndio.
Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe
Ataamurisha wanawe nyumba yake baada yake.
na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu.
Mpe mic. Mpe.
Anayo
Kumbe Ismaili na Isaka watafuata njia ngapi?
Ya moja.
Kwa hivyo watakuwa na dini ngapi?
wafanye haki na hukumu, haki na hukumu.
Hapo sikupati mzuri.
Kumbe Isaka na Ismaili wataamrishwa na Ibrahimu waishike njia ya nani?
Njia yake
Ambayo watakuwa na njia ngapi?
moja.
Kwa hivyo wote wawili Isaka na Ismaili watakuwa na dini ngapi?
Sio lazima dini. Sio lazima dini. Wakuwa na njia moja, lakini sio lazima dini. Yaani wakuwe wanafuata amri za baba yake.
Amri za baba yao.
Kwa hivyo sio dini
Oh, asante sana. Wanaamini Biblia kabisa.
kabisa.
Ikisema kitu utakubali, utakataa.
Lakini kabla tujaenda hapo, nataka nisomewe Wagalatia
4:21. Tutaenda huko tu.
Wagalatia
Tutaenda huko tu.
4:29 to 30.
Hebu tulia kidogo. Hebu Waislamu kwa
Sana sana sana
na sana sana.
atazaa masayidi 12.
Mpe microphone. Kumbe Ismaili kwanza amefanyaje?
Amesikilizwa,
Amefanyaje?
amebarikiwa,
Alafu atafanyaje?
ataongezewa
Ataongezewa saa mara ngapi?
sana mara mbili.
Ismaili alikuwa nchi gani?
Mimi sijui nchi hii tu,
21 21. Mwanzo.
Hapo mwana 21 21.
Nasemaje?
Asante sana. Unajua baba wanahubiriwa tu. 21 21. Akakaa katika jangwa la Parani.
Akakaa katika jangwa la Parani. Parani ni kule Saudi Arabia. Mpe microphone. Parani ni wapi?
Saudi Arabia. Saudi Arabia.
Kati ya Saudi Arabia na Israeli, nani matajiri?
Saudi Arabia.
Ndio Mungu akamwambia nitakuongezea sana sana. Ndio kaona nchi ya waja, ndio kaona nchi ya Saudi Arabia ndio imeongoza duniani kwa mafuta.
Lakini
Watoto wa Ismaili. Mungu alisema nitakuongeza sana sana.
ni sawa,
Israeli kuna mafuta?
hakuna. Lakini sasa tuliona Biblia semi urithi wa hapa duniani wa mbinguni.
Ni urithi wa wapi? Kwa hivyo Ismaili haendi mbinguni.
Nasema ni urithi Wa kirohoni, sio wa hapana, urithi ni wa kirohoni, sio urithi wa items,
Haya, mwalimu wangu Salim, tuna dakika 15. Hebu kuja ongea na huyu mzee wangu. Na uongee na huyu mwingine. Wako watu wawili hapa wamebaki.
sio urithi wa
Haya, ngoja, ngoja, ngoja. Hapa kuna kijana hapa anajua hii maneno, anayajua sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Hai.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Hebu mpe ndio tumalizane na yeye twende kwa mwingine.
Amen.
Unasema ati ni urithi wa kiroho. Kuna mahali imeandikwa? Kuna mahali Biblia yote imeandika Isaka atarithi urithi wa kiroho?
Hiyo imesomwa Wagalatia
Wapi? Wagalatia ngapi?
4 ya
4 ingine ngapi?
29 20 na mpaka 30.
Soma. Ukipata atarithi urithi wa kiroho usimame hapo.
Hakuna Isaka hata hapa.
We soma tu, ikisema atarithi uzima wa kiroho, we simama usiende mbali.
Wagalatia ilikuwa 4:29. Haya, 4:29 Wagalatia.
Inasemaje?
Lakini kama vile siku zile yule aliyezaliwa kwa mwili alivyoudhi yule aliyezaliwa kwa roho, ndivyo ilivyo na sasa. Lakini lasemaje andiko? Mfukuze mjakazi na mwanawe, kwa maana mwana wa mjakazi hatarithi kabisa pamoja na mwana wa muungwana. Ndiposa ndugu zangu, sisi si watoto wa mjakazi, bali tu watoto wa huyu aliyemuungana muungwana. Katika uungwana huu Ukristo.
Mpe mic. Kuna mahali inasema atarithi urithi wa kiroho.
Aliyezaliwa kwa roho na aliyezaliwa kwa mwili, hao ni mambo mawili tofauti. Kwa hivyo baraka, kuna baraka za kiroho na baraka za kimwili.
Sasa hiyo ni wewe unajijazia.
Hapana, Biblia inasema aliyezaliwa kwa roho, ambayo alikuwa ni mwana wa ahadi, ambayo ni Isaka
So Isaka alikuwa ni mtoto wa ahadi, alizaliwa kiroho, lakini Ismaili amezaliwa kimwili, maana yake ametoka katika viuno vya nani?
wa ahadi kiroho, na Ismaili alizaliwa kimwili kwa Ibrahimu
Haya, 17:3. Haraka haraka baba. 17:3 Mwanzo, nimalizane naye twende kwingine.
Mwanzo 17:3.
Mungu anasema ahadi yake ni kwa nani? 3.
17:3
Nani atamrithi Ibrahimu?
Inasema hivi 17:3, Abrahamu akaangua kifulifuli, Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu.
Aha. Aha. Eh. Aha. Eh. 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 Aha. Eh. Aha. Eh. 15:3.
15:3.
Hapo hapo Mwanzo chacha baba.
Anawe Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao,
Akasema, tazama, tazama Mungu haujanipa uzao na mtu
na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamwijia likinena, huyu hata kurithi, bali
huyu hata kurithi, bali atakayetoka
atakayetoka katika viuno vyako, viuno vyako. Pole baba.
Endelea, turudi uendelee pole pole, usome na haraka.
Nalo neno la Bwana likamwijia likisema, likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi.
Patie microphone.
Anayo.
Mungu anasema atakayetoka katika viuno vya na Ismaili alitoka katika viuno vya nani?
yake ya Abrahamu.
Haya, uko na swali lingine?
Hata kama alitoka kwa,
Huwezi ongelea mtoto wa mtu na Mungu asamwambia. Sasa unataka kutuambia na hao Wakristo kwamba Mungu wa Biblia ni muongo?
sio hivyo,
Kwanza hiyo ndio unataka kusema. Kwa nini Mungu amesema atakayetoka katika viuno vyako? Na aliyetoka katika viuno vya Ibrahimu tumekubaliana ni Ismaili, kwa sababu Ibrahimu alifanya kazi kwa Hagai. Hapa kuna watoto, kiuno kikafanya kazi kwa Hagai, akazaa Ismaili.
na vile vile ikafanya kazi akazaa Isaki.
Ukinipatia andiko moja, kuna mahali alifanya kazi kwa Sarai akapata mimba, basi mimi hapa
Pole. Basi akamwingilia Hajiri.
Wewe sikiza vizuri, bali kiuno inafanya kazi. Sio mimi, ni Biblia ndio inasema.
Ibrahimu
Hey,
akamwingilia Hajiri.
ikafanyikaje?
Akamwingilia Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abrahamu pole. Alipoona ya kwamba
Ali, kuwa concentration. Yaani wewe angalia tu polepole uteremke. Ladha inaenda.
Abrahamu mumewe awe mkewe, basi akamwingilia Hajiri naye akapata mimba.
Patie microphone. Kumbe Ibrahimu kiuno ilifanya nini?
Akamwingilia mpaka akapata mimba, akafanya kazi.
Ndio kiuno ikafanya nini? Sasa nipatie andiko moja. Ibrahimu akamwingilia Sara, Sara akapata mimba.
Sio lazima tuandikiwe, lakini
Oh, kumbe ya Sara haikuandikwa, lakini ya Hagai iliandikwa.
alikuwa
Ah, sio mimi niliandika Biblia. Asa akataa maiki. Haya, chukua maiki.
Ati lakini haikuwa mtoto wake.
Ule wa mwisho.
Haya, umpe.
Ule wa mwisho, ule wa mwisho.
Karibia hapo baba, karibia hapo.
Karibu.
Unajua hauwezi kataa mambo ya Mungu. Anasema hiyo Ismaili iliandikwa, lakini ya Sarai haikuandikwa. Mimi sikuandika Biblia. Walioandika walijua kwa nini wakaacha ya Sarai. Kwa sababu ya Sarai ni mambo mengine. Ningekupatia yako kwa Biblia. Ya Sarai ni mambo mengine. Hakuna mahali ambapo Ibrahimu alimwingilia Sarai. 21:1.
Mwanzo 21:1. Haya, 21:1 Mwanzo. Bwana akamjia Sarai
Sikiza, Bwana akamjia Sarai
kama alivyonena,
kama vyenye Mungu alivyokuwa amenena.
na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
Sikiza, na Mungu akamfanyia Sarai kama Mungu alivyosema.
Sara akapata mimba.
Sara, patie microphone. Hapo unaona mahali Ibrahimu anafanya kazi
hapo. Basi ni kama vile hata Mariamu alipozaa Yesu Kristo.
kabisa. Hapo umeona mahali nani anafanya kazi Ibrahimu.
Sijaona.
Lakini ahadi ya Mungu Ibrahimu aliambiwa lazima itoke wapi?
Lakini sasa hapa
Ahadi ya Mungu Ibrahimu iliambiwa lazima itoke wapi?
kiunoni, kiuno
Kiuno. Na kiuno alifanya kwa nani?
kwa Hagai.
Kwa Hagai. Kumbe ahadi ya Mungu ni kwa nani?
Lakini kwa hapa dunia, hizi hapa dunia, hizo ni vitu hapa dunia.
Haya, mpe huyu. Haya, mpe huyu, mpe ule wa mwisho aulize swali. Unajua sio mimi nimeandika Biblia.
Tumemaliza story yako, tulia hapa.
Alafu kitu kingine, Ukristo haujaanzishwa. Tulia, alisema mambo ya Ukristo kuanzishwa na Isaka. Hakuna, Ukristo haujaanzishwa na Isaka. Ukristo umeanzishwa na Dr. Paulo. Uislamu haujaanzishwa na Ismaili. Ibrahimu alikuwa ni Muislamu kabla hajazaa Ismaili na hajazaa Isaka. Vuta baruani hapo
Baruani. Asante sana.
haraka haraka baba.
Ninayo baba.
367 Qur'an. Onyesha na macho.
367 Qur'an.
Ibrahimu alikuwa ni Muislamu kabla hajazaa Ismaili na hajazaa Isaka. Uislamu ulikuwako. Ukristo umekuja miaka 14. Yesu amepaa kwenda mbinguni, ndio unaletwa na Dr. Paulo ambaye ni Mrumi, ndio akaleta Ukristo duniani.
Inasema tatu.
Maandiko iko 367 Qur'an.
Inasema
Hey, Ibrahimu, sikiza vizuri, Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Ibrahimu hakuwa Mkristo, kwa sababu Ukristo umeletwa miaka 14 na Paulo.
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo, lakini alikuwa mwongovu,
Ibrahimu alikuwa ni mwongofu.
Muislamu,
Ibrahimu alikuwa ni Muislamu.
wala hakuwa katika washirikina.
Na Ibrahimu alikuwa akienda katika msikiti wa Makka, yeye ndiye amenyanyua kuta za Alkaba, ule msikiti unaona Waislamu wakienda kuabudu kule. Tulia kidogo, mpe huyu wa red naye tusikie swali yake haraka haraka.
Okay.
Hai, dakika ngapi hizo?
Sasa swali yangu inahusiana na mahubiri ambayo nilisikia on Friday nikipita nikitoka kazi.
Ijumaa.
Ya,
Hata labda mimi ndio nilikuwa hapa.
na wewe ulikuwa na pia mwalimu pale.
Oh.
Aliongelea mambo kuhusu sinagogi na akasema kuwa sinagogi ina uhusiano na Uislamu. Sasa swali langu ninalotaka kwanza kuuliza ni ujio wa Uislamu kutoka kitambo, Uislamu ulitokea wapi? Maana mlisema Yesu na Muhammad walikuwa watumwa. Nitakuwa nimekosea nikisema kulikuwa na utofauti kati ya watume wawili Muhammad na Yesu, na Ukristo ukakuja hapo. Maana nikisoma ujio wa kanisa Ndio nataka sasa ndo nilete swali. Kulikuwa na utofauti kati ya huyu mtume wenu wa Kiislamu na Yesu Kristo ambaye ndiye alileta Ukristo? Kulikuwa na utofauti wowote?
Labda unipe ushahidi yoyote Yesu alileta Ukristo. Andiko moja, Yesu alileta Ukristo. Sihubiri tena hapa.
Okay.
Mahali popote andiko yote Yesu alileta Ukristo duniani.
Okay, nitasema kulingana na ujio wa kanisa.
Kuna kanisa na Ukristo. Kanisa maanake ni kusanyiko la watu.
Okay. Tuanzie mahali mambo yale.
Wapi Yesu alileta Ukristo? Ndio nataka hapo.
Niruhusu kidogo tuanzie tangu zamani.
Time, time, time.
Kulikuwa na hekalu. Hekalu watu walikuwa wanaabudu bila kugawanyika kama Kiislamu na Wakristo. Baada ya hekalu kubomolewa ndo sinagogi zilikuja, ambayo yalikuwa makusanyiko madogo madogo ambayo ndio sasa makanisa.
Wapi imeandikwa sinagogi ni makanisa?
Kuna Nyakati, kitabu cha Nyakati 7:1.
Ngapi ngapi? 7:1. Ikisema hekalu ni makanisa, nafunga hii mkutano hapa. Safiri. Haraka haraka.
Wa kwanza, wa pili.
Nyakati wa pili 7:1.
Ikisema tu hekalu ni makanisa, ikisema tu sinagogi ni makanisa, tunafunga hii mkutano, tunaenda zetu. Haraka.
7:1 Nyakati wa Pili. Basi Suleimani alipokwisha maombi hayo, moto ukashuka kutoka mbinguni ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na madhabihu. Utukufu wa Bwana ulikuja ulijaza nyumba, wala makuhani hawakuweza kuingia nyumbani. Mpaka wapi? Marko 1:1. Marko 1:38. Hiyo haijatosha.
Hiyo ni kando hiyo basi. Tusomee hiyo Marko haraka haraka tena, ndio hiyo.
Marko 1:30 na ngapi? Marko 1:38. Haya, ile haikutosha. Sawa. Akawaambia, twenda mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu nipate kuhubiri huko nako, maana kwa hiyo nalitokea. Imeisha mpaka wapi?
Wewe ukiona mahali inasema sinagogi kanisa, wewe simama. Kwani andiko ni wapi?
Mpaka 39. Akaenda akihubiri katika masinagogi yao katika nchi yote ya Galilaya na kutoa pepo.
Nataka mahali inasema sinagogi ni kanisa.
Sasa sinagogi yalikuwa makusanyiko madogo, na hayo saa hizi ndio yanayoitwa makanisa ya Kikristo.
Ulitoa wapi ni makanisa? Wapi imeandikwa sinagogi ni makanisa? Kwa sababu hii Biblia inasema sinagogi ni msikiti. Sasa hiyo yako ambayo sinagogi ni kanisa
Mahali inaposema sinagogi ni msikiti, pia nataka nisomee hapa.
ni maelezo hapo nyuma muonyeshe, na wewe unitolee hata kwa gazeti mahali inasema sinagogi ni kanisa, hata kwa maelezo ama kwa gazeti mahali inasema sinagogi ni kanisa.
Soma. Ndio. Hata kwa maelezo. Soma ndio.
Huu mkutano sifanyi tena. Waliandika Biblia wametuambia sinagogi ni msikiti.
Sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Asanti, hii imesema ni msikiti. Wewe tutolee mahali sinagogi ni kanisa, hata kama ni kwa gazeti mpe,
Haya.
ili tuonekane sisi waongo. Wewe lete hata kwa dictionary mahali inasema sinagogi ni kanisa.
Mwambia Google.
Hata ugugo kwa Google waulize wapi sinagogi ni kanisa, ili tuonekane sisi waongo.
Kimeumana, kimeumana, kimeumana.
Nani mwingine? Haya, niko na msabato hapo.
Basi hataka.
Oh, amepata.
Hiyo sinagogi, hayo ndiyo yaliyoitwa masinagogi na yalikuwa madhehebu ya Wafarisayo na Waislamu.
Wafarisayo ni watu. Mimi nimeuliza wapi sinagogi ni kanisa? Maana yake sinagogi sio makanisa. Mafarisayo walikuwa ni watu katika kule kwa kina Yesu, na Yesu amejadiliana mpaka na Mafarisayo. Na Yesu pia alikuwa akienda katika hiyo sinagogi, ambayo sinagogi ni msikiti. Kumbe Yesu alikuwa ni Muislamu. Ndio nikakwambia haiwezekani Mungu amtume Muhammad awe Muislamu, amtume Yesu awe Mkristo. Yesu.
Ninalo swali, msikiti ulikuwa mmoja ama misikiti ilikuwa mingi?
Lete swali. Misikiti ilikuwa ni mingi sana. Misikiti haijakuwa moja, ilikuwa ni mingi kibao. Kama vyenye leo iko mingi.
Alafu kidogo tu hold on kidogo. Huyu ndugu yetu ana swali kama anataka kuwa Muislamu.
Hebu mpatie.
Anauliza swali.
Swali yako ni gani?
Haya, sisi ama mimi kwangu binafsi
We personally. Na time ikifika mnaniambia tusije chelewa hapa na
ningetaka kuelewa kwa kina. Nikitaka kuwa Muislamu leo, utani advise vipi ama utanielezea vipi? Manake sijui msikiti ndani unakaaje, sijui procedure ya pale, mambo machache nielewe.
Asante. Kitu ya kwanza ni shahada. Katika Uislamu nguzo zake ni tano. Kwanza ni shahada. Shahada unatamkia hapa tuko. Ya pili ni sala. Kusali ndio tunakupa mwalimu akufundishe namna ya kutawadha, ya kujitwahirisha na namna ya kwenda kusali. Na ukienda kusali utasemaje na nini? Hiyo ni kufunzwa, utafunzwa. Lakini ya kwanza ni shahada. Hauwezi kufunzwa kusali kabla hujatamka shahada. Na shahada ni maneno. Unakubali Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa, na unakubali Muhammad ni mtume wa Mungu, na unakubali manabii wote. Sisi Waislamu hatubagui manabii, kwa sababu Yesu ni Muislamu, Ibrahimu ni Muislamu, Isaka ni Muislamu, Ismaili ni Muislamu. Manabii wote ni Waislamu, kwa sababu Mungu alipatiana dini moja peke yake. Ya pili ni ya watu wanajifumia dini yao kando kando.
Nimeelewa.
So advice yangu ni wewe uwe Muislamu, na sio mimi nasema, Mungu ndiye anasema katika vitabu uwe Muislamu. Uko tayari?
Nafikiria kwanza, si decision una make overnight.
Overnight, so unafikiria?
Unafikiria kwanza, unajikusanya, unaona, unafikiria mwanzo unajitolea, then si maneno unakuwa leo Muislamu, kesho wewe Mkristo, sijui.
Ndio hiyo. Inataka uamuzi, inatoka kwa roho, na ndio katika Uislamu hatulazimishi mtu.
Ndio hivyo sasa.
Kazi yetu ni kufikisha, hidayah inatoka kwa Mungu.
Kweli.
Asante. Basi wacha tumalizie kwa ajili ya time na tunaenda kusali magharibi, ndio hiyo inaingia. Sawa eh?
Time imeisha.
Time imeisha. Mzee wangu, time imeisha. Hata wewe unaona giza ndio hiyo, na ikiingia utasikia muadhini saa hii tu akiadhini, na ndio na sisi tupate time ya kufunga funga hizi vitu tuelekee. Kama itapatikana chance nyingine utakuja kuuliza, usiwe na wasiwasi. Mbona maswali mazuri tu na watu wanaelewa. Kama huyu asaelewa sasa anajaribu kugugo wapi sinagogi ni kanisa. Yaani hiyo ukipata sinagogi ni kanisa nipige viboko 40. Na ukipata mahali nasema hekalu ni kanisa nipige viboko 40. Kanisa imekuja juzi.
Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi
Warahmatullahi